Bwana Yesu asifiwe. Yohana 11 kuanzia 20. Nataka nikisoma na wewe uelewe, yaani uelewe. Nataka uwe na mimi, twende pamoja. Yohana 11 kuanzia 20. Aliyepata tusomee. Ndugu hujapata? Nataka tuende polepole.
Yohana 11 mstari wa 20.
Ehe.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja,
alikwenda kumlaki,
alikwenda kumlaki,
na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Basi Martha akamwambia Yesu,
Basi Martha akamwambia Yesu,
Bwana, kama ungalikuwapo hapa,
kama ungalikuwapo hapa,
ndugu yangu hangelikufa.
ndugu yangu angalikufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa
Lakini hata sasa najua ya kuwa
yoyote utakayo muomba Mungu,
yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha akamwambia,
Martha akamwambia,
najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo
najua ya kwamba atafufuka katika ufufuo
siku ya mwisho.
siku ya mwisho.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie mimi, hajapokufa atakuwa anaishi,
Yeye naye kila aishie
naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele.
na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo?
Je, unayasadiki hayo?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo,
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake,
alikwenda zake, akamwita ubu lake
akamuita umbu lake Mariamu faragani, akisema,
Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Mwalimu yupo anakuita.
Aliposikia aliondoka upesi,
Aliposikia aliondoka upesi, akamwendea.
akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa
Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale
alipomlaki.
alipomlaki Martha.
Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu
Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani
wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi
wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi
na kuitoka, walipomfuata,
na kutoka, walipomfuata
huku wakidhania ya kuwa anakwenda
huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini
kaburini ili ailie huko.
ili aliye huko. Ngojea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Halo, sijui akili yako iko sawa.
Yes.
Nilisema mimi nikifundisha akili yako ziweke ziko sawa.
Yes.
Halo, nataka uniamini kwa kile umekielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaki uniamini kwa kile hujaelewa. Nataka uniamini kwa kile umeelewa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba huyu Martha alisikia Yesu anakuja, na ndugu yake Martha alikuwa amefariki, ambaye ni Lazaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoenda akamwambia Yesu, kama wewe ungekuwa ndugu yangu hangekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wewe ungekuwa ndugu yangu angefanya nini? Hangekufa. Sasa Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka.
Bwana Yesu asifiwe. Mariamu akamwambia, ninajua atafufuka kwa ufufuo wa kiyama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua kuna ufufuo ndio, lakini si saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna wanadamu wengi kama sisi, nikijiweka ndani ya hao wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile wewe uko na shida na unajua vile hiyo shida inafaa kutatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unajua sio vile Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko na uhakika kweli hii shida yangu itatatulika hivi. Sasa unakuta Mungu akija anakuta hana nafasi katika maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile shida yako umeshajua ile jinsi itaisha na umepigilia msumari. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile umepigilia msumari, hautaenda kumuuliza Mungu nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unakuta vile umepigilia msumari umeachia hapo, hauombi tena, unangojea vile umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana? Kwa hivyo unaweza kuta Mungu anataka akusaidie, lakini kuna vile umejiweka. Kwa hiyo Mungu anakosa nafasi katika maneno yako ili akusaidie. Sababu Martha anasema ninajua. Kuna mtu anajua Mungu ni mkubwa ndio, lakini ako na shida, lakini hajui Mungu atamsaidia vipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye amejiwekea vile anajua anafaa kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu vingi, tuseme mtoto. Sisi wote ambao tuko na watoto. Mtoto akienda shuleni, mwalimu anamwambia nunua kitabu cha nini, kesho njoo na kitabu cha A4. Bwana Yesu asifiwe. Si amemwambia aje na kitabu? Je, hichi kitabu mwalimu ameitisha kiko nyumbani? Kiko wapi? Lakini ametumwa nyumbani. Sasa huyu mtoto amefukuzwa na mwalimu. Yeye ndiye atanunua kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Amefukuzwa na nani? Kwa hiyo si atanunua kitabu, si atatafuta school fees. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta vile sisi tunaomba, kuna Mungu anafaa tusaidie, haijalishi tunamletea shida aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe umwambie Mungu, mimi niko na shida hii, naomba unisaidie, na umwachie uone vile Mungu atakusaidia, usimpe masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kipindi kile nilifundisha kuhusu mafuta, maji na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Na nafikiria nilifundisha vizuri sana. Nikasema hizi vitu si ati ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile watu wanazitumia ndio wana sijui niseme, Mungu anisaidie jamani. Hizi vitu si mbaya. Lakini unakuta mtu badala amwamini Mungu anaamini mafuta. Sijui mmenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta huyu mtu ndiye aombe lazima awe na mafuta, ndiye aombe lazima awe na chumvi, ndiye aombe lazima awe na nini? Na maji. Sababu hiyo anaamini akiomba akiwa na maji iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Je, saa ile unaota unavamiwa maji utachukua saa ngapi?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunacheza na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana mimi nakufundisha uamini Mungu ukiwa mikono mitupu. Saa ile utaota ukiwa mikono mitupu, ile imani yako itakusaidia katika ndoto.
Amina.
Na kama umeamini maji, sasa kwa ndoto utatoa wapi maji?
Kuna.
Si tunaelewana? Kwa ndoto utaamka uchukue maji urudi kwa ndoto. Kwa ndoto utaamka uchukue chumvi urudi kwa ndoto.
Haiwezekani.
Kwa ndoto utachukua mafuta urudi kwa ndoto.
Ukiamka umeamka.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninataka imani yako ikue. Sikwambii usitumie maji, sikwambii usitumie mafuta. Chenye nang'ang'ana nacho ni imani yako. Ukiwa mikono mitupu, uamini ukiongea Mungu atasema. Na unapoongea Mungu aseme, saa ile umepatikana kwa ndoto, saa ile unaota, kulingana na imani yako umeamini, nikiwa mikono mitupu Mungu ataongea. Pale kwa ndoto utakuwa mikono mitupu na Mungu ataongea.
Amen.
Halo, ama niseme amen mwenyewe? Acha niseme amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Na mkikataa kusema amen nasema mwenyewe, sababu Mungu bado amenibariki na sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta vile sisi tunamwabudu Mungu, Mungu anatushangaa. Badala tumchukue Mungu, tumechukua maji. Badala tumchukue Mungu, tumechukua mafuta. Badala tumchukue Mungu, tumechukua chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamchukua nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka wewe ukiomba, unataka uamini vile niko hivi, nataka hata kama umelala. Hapa Taveta kuna joto. Unaweza kaa utoe nguo useme jamaa hii joto, ukatoa nguo ukalala. Sasa ukiota ukiwa wewe utaamuka uchukue kanzu uvae. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uamini hata ukiwa mikono mitupu Mungu anasikia, ukiwa na akili zako. Sasa ile akili yako ikikuingiza kwa ndoto, vile unajua ukiwa mikono mitupu Mungu anasikia, pale kwa ndoto unapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wa kupanda kiroho. Nataka ukipatikana, mimi saa nyingine sinawaambia niko barabarani, mtu ananiita na nimuombee. Sasa nitarudi nyumbani kuchukua chumvi saa ngapi? Nitarudi nyumbani kuchukua mafuta saa ngapi? Nitarudi nyumbani kuchukua maji saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unafaa kusimama tu na kusema neno la Mungu na yatendeke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata dada nilipomwambia endeni muombee mtu, kwa nilikwambia beba maji. He? Nilikwambia beba maji, chukua maji, chukua chumvi, chukua nini. Nilikwambia hivyo. Unajua kuna watu wanafanya huduma na wako na kitu ambacho wameshajiwekea kwa akili ambacho hawana uhakika kama Mungu anawaunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hawana uhakika kama nani? Mungu anawaunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha niwaambie, na ule unabii mwingine wa kijinga hapa Eldoro, superpower sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie. Hati tumeenda huduma, sasa tunaenda kuomba Baba katika jina la Yesu. Mmoja ametoka mbio kwa mirasha anaenda kutafuta pepo huko kwa shamba. Halo, ujinga kama huo ukiwa nao, tunakemea pepo kwako kwanza. Hiyo ni pepo. Unaenda kutafuta wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akienda kuomba na kabagi kwa mfuko. Sasa unakuta amekimbia, amekwambia kweli nimepata pembe ndio hii. Sasa shida hata choma, ataweka aende nayo. Anaenda anapeleka wapi? Halo, hiyo nilikuwa ya kwake, alikuwa amebeba. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Huwezi niambia mganga amekuroga kiroho na wewe unatoa kimwili. Inawezekana?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Amen.
Si tunaelewana? Nataka wewe ukomae ukiwa mikono mitupu, hata ukiwa sokoni ukiona jambo unaambia Mungu naona hii, na Mungu anaona. Si ati ungojee lazima uende uvae kanzu ndio uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu, Biblia inasemaje? Nilikuja bila kitu nitarudi bila. Kwa hivyo omba bila kitu sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na usiende kusema mtumishi amesema mafuta ni mabaya, chumvi ni mbaya, nini ni mbaya. Nataka imani yako isimame kwa Mungu. Kwa Mungu. Hata kama utatumia mafuta, usiwe unaiga. Hati mtumishi tunaenda huduma sasa, twende na maji ya kuosha watu miguu. Sasa mi naenda huduma na niko na mzigo, niko na chumvi kreti moja hapa, niko na maji kreti moja, niko na nini nini ingine, mafuta tena ya kwenda kufanya huduma. Biblia inasema tusibebe chochote, sababu neno la kusema umebarikiwa limetosha. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa unakuta mtu amekuja, lakini kuna vile yeye mwenyewe anajua. Ambia Mungu, nielekeze vile unataka. Halo, hamtaki kumwambia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua Mungu akikuelekeza vile anataka. Unajua saa wengine tunakosa pesa sababu Mungu kuna vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua hey, huyu ukimpa pesa ndio usharati utakuwa umefungulia. Halo. Huyu ukimpa pesa ndio sasa atakuwa na kanyaga watu akiwalipa. Huyu ukimpa pesa wokovu sasa hakuna, hawezi funga dry elfu ikiwa kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine Mungu anakunyima pesa ili uombe mganga ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ama nimebaki peke yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka imani yako ifanye nini? Ipande. Na mimi sijui ni nani imani yake itapanda haraka. Mungu ndiye anajua. Siwezi sema mimi ningesema Mungu angeniuliza unaona tuinue nani? Kuna watu wangu ambao nataka kwanza wainuliwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sijui Mungu anaangalia nini ndiye anainua. Sasa ni wewe uombe Mungu ukimaanisha ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ile anakuinua, inafika mahali mwenyewe anakuelekeza vile utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Martha anasema hapa. Hebu tuendelee hapo. Tulikuwa tumefika mstari wa ngapi? 32. Hebu soma hapo.
Basi Mariamu
Basi Mariamu
alipofika pale
alipofika pale alipokuwapo Yesu
alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake
na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, kama ungaliwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa.
Basi
Basi
Yesu alipomwona analia,
alipomwona analia,
na wale Wayahudi walipomfuatana naye
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni yake, akasema,
wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika rohoni mwake, akasema, mmeweka wapi?
mmemweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo.
Wakamwambia, Bwana njoo utazame.
utazame. Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Basi Wayahudi wakasema,
Basi Wayahudi wakasema,
angalieni jinsi alivyompenda.
angalieni jinsi alivyompenda.
Bali wengine wao wakasema,
Bali wengine wao wakasema,
je, huyu aliyefumbua macho
je, huyu aliyefumbua macho yule kipofu
yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
hakuweza kumfanya na huyu asife? Halo, sijui tunaelewana?
Yes. Yeah.
Unaona hapa sasa superpower tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta saa ile tunaomba kuna watu wamefuatana nasi. Usifikirie ati wanaweza kuwa wako hapa ama wako nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafuatana nasi, wanataka kujua superpower inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengine wanajiuliza, yani huyu mtu ameenda superpower, angeenda superpower angeombewa, angepona.
Angepona
Wengine wanajiuliza, kwani hii superpower sio ile iliombea mbuyu kaanguka?
yenyewe.
Mbona saa hii hawajaombea huyu akapona? Bwana Yesu asifiwe. Nataka mbingu, yani nchi, yani ardhi ya Eldoro na anga ya Eldoro, ukisema mimi nashiriki superpower, mtu akiwa na mapepo yashtuke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati huyu, hii si ile superpower iliomba mbuyu ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka upande kiroho. Yule atakupiga vita ataanza kuchunguza unashiriki wapi. Sasa anashiriki superpower, wale waliomba mbuyu ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na ujinga haitatendeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ujinga wa kujionyesha mimi, wajue nimeokoka, wajue nimeokoka. Mimi Eldoro sijaambia mtu nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikitembea barabarani, mtumishi vipi? Mzuri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Vile umenisalimia na kujibu hivyo hivyo. Mwingine ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe anasema mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nilikuwa nafikiri utasema mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, wacha kusema na mdomo, sema na vitendo, mapepo ijue umeokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukikanyaga mahali mapepo najua mwokovu amekanyaga. Hello. Na ndio maana natoa mfano yule nini Kimorigo, tulipokanyaga ile nyumba kusema tu Baba katika jina la Yesu, msichana chini, mmetoka wapi? Nani amewaambia muingie hapa? Nani amewapa ruhusa? Si tuliulizwa hayo maswali. We nani alikupa ruhusa kuingia ile nyumba? Mbona hukuambia pepo nani amekupa ruhusa? Bwana Yesu asifiwe. We nani alikupa ruhusa kuingia hiyo nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe ukikanyaga mahali hata ukiwa peke yako, mapepo yashtuke. Si lazima uwe na mtumishi. Hello. Waanze kusema kama Petro na Yohana, hawa watu hawana elimu, hawana maarifa. Lakini walikuwa na Yesu. Kwa hiyo wewe waseme huyu mtu hana elimu, hana anashiriki superpower. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu kuna watu wanakuja kwa kejeli. Sasa superpower imeitwa, watafanyaje? Sasa wanataka kuona vile tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usipoinua kiroho chako utakuwaje katika maisha?
Ni ukiwa superpower, ukikataa kuinuliwa utashushwa na wachawi na waganga.
Yes.
Ndio utarogwa kweli kweli. Sababu hawawezi kosa kukuroga. Wanaporoga superpower wanakuta mtumishi amesimama, mwingine amesimama, mwingine amesimama. We kama hujasimama ndani ya superpower, we ndio unaorogwa. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna watu ambao wanafuatana na wewe na tena wanalia na wewe. Biblia inasema hawa wenye waliuliza ndio walikuwa wanasaidia Mariamu kulia, ama si hivyo? Hebu nione mstari, sije kuwa naongea na mambo yangu. Unajua huwa sipendi kuongea mambo yangu. Hebu tusome 35 hapo.
Yesu
Ni 35 ama ni nyuma?
ni hapo.
Alipotoka mbio, wale waliokuwa wanamsaidia kulia. 33, hebu 33.
Basi Yesu alipomwona
Basi Yesu alipomwona analia.
analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ujue wenye wote ambao wanalia na wewe si ati watakutakia mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuta wewe unaona unalia na huyo analia na kufuata wewe, unaona sasa huyu tuko pamoja. Hamko pamoja. Halo, mko pamoja kwa kilio, lakini kwa matendo hamko. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakufuata kwa karibu, analia, wacha nione ataenda wapi, wacha nione ataenda wapi, wacha nione ataenda. Lakini ukimwangalia ndiye amehuzunika kukuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale tunaenda matangani, oh, ametuacha, ametuacha, kikombe kipita, wewe sijapata kikombe. Sasa ulikuwa unalia ama ulikuwa unaangalia kikombe?
Ah,
Eh? Ah, hamjawe hii hamjaiona.
ipo che ai.
Eh?
Ipo ai.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wanafuatana na wewe, yani hawakuachi. Ukitoka mbio, ametoka mbio anaenda wapi? Anaenda kaburini kulia. Wanakuta si kaburini kulia. Unajua kuna mtu amekufanyia makosa, sasa unapotoka anasema hata yeye anaenda kwa mganga. Kwa hiyo anakufuata, utaenda kwa mganga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na shida ya mashamba hapa? Hakuna mtu ako na shida ya shamba. Mbona mnabeba mikono kienyeji yenyeji? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa unajua Roho Mtakatifu anasema kuna watu wanahitaji mashamba, wamefinyiliwa wengi tu. Ingawa najua mmoja, lakini kuna wengi. Sasa wengi siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu naona huu ujumbe wa usiku narudia. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hebu tusome, endelea hapo chini. 38. Sasa naomba usikize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu ataenda kutenda. Naomba usikilize vizuri. 38.
Na 8.
Ehe.
Basi Yesu
Basi Yesu
hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, halo, nani aliondoa jiwe?
Martha.
Hebu rudia. Nataka weka akili zako sawa.
Yesu Basi Yesu hali akiugua tena
Bali Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nao lilikuwa ni pango
nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake.
na jiwe limewekwa juu yake.
Yesu akasema, liondoweni jiwe.
Yesu akasema, nani aliondoa jiwe? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza lia na utoe jiwe mahali mfu wako yuko. Wewe unaweza lia ni uchimbe kaburi la mfu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani waliondoa jiwe? Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua katika maisha yetu kuna watu maombi yao haipenyi sababu kuna jiwe, hata Yesu akitazama hawawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua uko hapa, lakini wewe hiyo jiwe badala uondoe uonekane, hujaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sababu hawa watu walikuwa wameweka jiwe. Sasa Yesu akitazama pango hamuoni nani? Lazaro. Sasa inaweza kuwa katika maisha yako kuna wachawi na waganga na wale wengine wamekusanyika wakakuwekea jiwe. Sasa hata Yesu akitazama hakuoni. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Leo unafanya nini? Unaenda kuonekana. Lazima hiyo jiwe wataondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watakapoondoa watakuona, na wakikuona Yesu naye anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unafika mahali unaomba mpaka unashindwa. Yaani Mungu unanisikia ama unisikii? Sababu kuna jambo umeombea miaka yote na hujawahi ona hata fununu limefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Leo jiwe linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuondoa jiwe walisemaje? Hebu tuendelee. Nataka unielewe vizuri. Nataka ukienda mbele za Mungu, Mungu ajue ni yeye unamuomba.
Amen.
Ehe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
ananuka sasa,
maana amekuwa maiti siku 4.
maana amekuwa maiti siku 4.
Yesu akamwambia, mimi sikuambia
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia
ya kwamba ukiamini
ya kwamba ukiamini
utaona utukufu wa Mungu?
utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi unaona, kabla ya kuondoa jiwe kuna malalamishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, Yesu amesema ondoa jiwe. Martha analalamika, amekuwa maiti siku 4 hata ananuka. Halo. Wewe unaambiwa ondoa jiwe. Unasema hii mambo ya shamba tulisumbuana hata mume wangu akiwa hai. Sasa tayari uko na malalamiko. Badala uondoe jiwe, ungojee Mungu aingie. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Hii mambo ya shamba nimeombea miaka 10. Hii mambo ya shamba nimeombea miaka 5. Hii mambo ya shamba nimeombea si miaka mingapi. Unaanza kuhesabu miaka. Mambo ya Mungu hayana muda. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wewe unaamini na useme, Mungu ninakwambia, angalia haya mahali nimeonewa, naomba utetee. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Wewe unaambia ondoa jiwe, unaanza kulalamika. Mtumishi, nimeenda makanisa mengi, wachana makanisa mengi. Mahali umeambiwa, chenye umeambiwa fanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jiwe ni lipi? Halo, unajua jiwe? Ama tuanze tuende mlimani tutoe jiwe hapa. Eh? Unajua mawe yako hapo mlimani mengi tu, wenye anaangaza macho kwanza kuna ingine hapo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lile jiwe ninataka uondoe ni saa ile unaenda kwa maombi, halafu kuna mtu anakuja kwa akili yako. Sasa anadaivati yale maombi, unaanza ashindwe, aanguke, akufe, afanye. Sasa unaombea nani? Unaambia nani sasa? Eh? Sisi tunaelewana?
Amen.
Ni kweli anaweza kuwa anahusika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kuwa anafanya nini?
Anahusika.
Anahusika. Sasa kwa vile anahusika na shetani amekuonyesha anahusika, sasa shetani ndiye ana limit yale maombi yako. Ukianza tu kuomba ndio huyo amekuja. Yaani fulani anaweza nitesa hivi. Unaingia maombi ya dry. Ninaitisha moto, choma maisha yake, choma na watoto wake, hiyo hakuna mahali inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachoma, lakini kesho unakutana naye tena ndiye amenawiri. Wewe unachoma, unakuta yeye ndiye ananawiri, watoto wake wananawiri. Sasa nini unachoma? Halo, angalia adui yako yule unamweka kwa akili, maisha yake yako sawa ama si sawa?
Kwa sawa.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Angalia adui yako. Wewe si unajua adui yako eh? Maisha yake yako sawa ama hayako sawa?
Wako sawa.
Sasa maombi yako yanaenda wapi? Umemchoma hizo siku zote, hajachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wewe uondoe jiwe. Ukiona amering kwa akili yako, ambia Mungu, nisaidie huyu mtu aondoke kwa akili yangu, naomba wewe unisaidie. Na ukifaulu kumsamehe, ngojea kile Mungu atafanya.
Yes.
Ukifaulu tu atoke kwa akili yako. Hiyo sisemi, unajua unaweza niambia nimemsamehe mtumishi. Sitaki mambo nimemsamehe lakini asije kwangu. Sasa hiyo umemsamehe?
Hapo bado.
Hamjaisikia?
Ah,
Eh? Nimemsamehe lakini asije kwangu.
asikanyage nyumbani. Haujamsamehe.
Ah, tumesameana.
Ah ah.
Eh?
Sasa wewe umemsamehe, kwa nini asije kwako? Ah, bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa ndani ya superpower unasamehe. Na hata ukimkuta dukani analegalega, unamuuliza kwani kuna shida gani? Hapa nilikuwa nataka kununua kitu fulani, nimekosea shilingi 50. Unaambia mtu wa duka mpe. Anapewa.
Hiyo.
Halo. Na unalipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sasa utakuwa tayari
Shaondoa.
umeshaondoa. Lakini wewe umesamehe, lakini asikanyage kwako. Alafu unasema umemsamehe.
Haujamsamehe.
Hujamsamehe.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua lazima tuombe maombi ambayo Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi anajua watoto wangu wananiongelesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ukianza kuomba kizuizi hapo, fulani anakuroga. Sasa maombi hayatafika kwa Mungu, yatafika kwa mchawi. Halo.
Yes.
Si tayari amekufunika. Mungu ako wapi?
Halo.
Hayuko hapo.
Sababu najua maombi yako yangepita direct kwa Mungu, kwa anga huyo akazuia. Sasa we ukaona wachawi. Sasa we utakaa hapo mpaka useme amen. Halo. Si tunaelewana? Hiyo ndio jiwe. Yaani ukitaka kuomba hivi amekuja. Sasa ile sasa badala uombe vile ulikuwa umejipanga, unaanza choma, teketeza, vunja, uchawi wake. Hey, sasa amekuzuia ako hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kibinafsi ni tofauti na maombi ya jumla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuanzia leo ukianza kuomba uone ndio huyu amekuja, wewe ndio utajua, si mimi. Si tunaelewana? Wewe ndio ufanya nini? Dada, pole. Halo. Nilitembelea dada ilikuwa saa ngapi? Saa 3 ama saa 2? Ilikuwa kitu kama saa 2 hivi, saa 3. Nikapita nikakuta mtu ako kwa dirisha na buibui nyeusi. Sasa mimi nikasema Bwana Yesu asifiwe, akanyamaza. Sasa kuja kuzunguka nakuta huyu ako ndani ya nyumba. Nasimamisha pikipiki mbio nikuta ni nani? Yaani ningemsindikiza mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Mungu alitaka nione na buibui haswa, si ati ni maono haya, si maono. Tulikuwa na wewe, tulikuwa na Elia, nilikuwa nimembeba tena, tukasalimiana na amenyamaza. Ningejua ningekwambia shuka tuone huyu ni nani. Sisi shetani alitufunga akili, mpaka tungemfungua mabuibui asema anafanya nini kwa wenyewe, na wenyewe wako ndani, yeye ako nje kwa dirisha. Sababu dirisha iko huku, mlango uko huku. Sasa mtu amesimama kwa dirisha huku, kama alikuwa anakuja si aje asimame kwa mlango huku?
Na taa ilikuwa imezima tayari.
Eh?
Taa ukitoka si ilikuwa imezima.
Eh. Eh.
Sasa ilikuwa imezima ili usimuone.
Na kweli unajua pikipiki lizima taa. Yaani hizi nguvu za kichawi zinazima mpaka pikipiki yangu taa. Hello. Unajua nilishangaa mbona pikipiki imezimika, lakini nikasema kwa hiyo tunaenda hapa karibu nitaiangalia. Yule wa buibui. Mungu atusaidie, siku moja tutamkuta tu.
Atapatikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tutafanya nini?
Tamkuta.
Na tukimkuta tunampa kiapo.
Ahadi kwa jina la Yesu.
Yaani mimi nasimama na kuambia haki ya Mungu, ukitoka hapa ngojea kile Mungu atafanya. Alafu naambia nakwambia haki ya Mungu, ukitoka hapa bila ruhusa yangu utajua kila mtu Mungu atafanya. Nakwambia hataenda.
Haendi hata tu kuomba msamaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui alikuwa mama ama alikuwa baba.
Baba wavagi buibui ni mama.
Eh? Alikuwa mama. Kwa hiyo hiyo shape ilikuwa ya mama. Unajua mimi nilikuwa nang'ang'ana na pikipiki kuendesha. Alikuwa ni mama.
Tena mchana.
Wababa wanavaa kanzu, wababa wanavaa kanzu nyeupe. Hiyo ni mama alikuwa amevalia hiyo, amevalia buibui.
Tena ni mchana sana, saa 3. Tulikuwa tunaelekea hapo. Ilikuwa ni saa 2 kutoka pale.
Hiyo alikuwa na roga.
Unajua vitu zingine sisi tukiongea inakaa ni kama story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukiongea vitu zingine unaweza sema ni story, si story. Na uzuri nilikuwa na mashahidi. Sasa mashahidi ni wazuri. Unajua ningekuwa peke yangu mtu angesema mtumishi amejiwekea tu vitu zake hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wewe katika maombi yako, sasa ni wewe ujichunguze. Ukiona umeanza kuomba amekuja, kitu cha kwanza omba rehema na msamaha, na uombe Mungu amsamehe, asimwandikie makosa kwa ajili yako. Umeona hiyo ombi?
Yeah.
Kwamba uombe msamaha na uambie Mungu amsamehe, asimuandikie makosa kwa ajili yako, na uambie Mungu, wewe ulisema tusamehe vile, yani unisamehe vile mimi nisamehavyo. Sasa mimi nimemsamehe, asije kwa maombi yangu tena. Ni wewe utachukua jukumu la kumkemea kwanza akiwa hapo hapo amekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena hapo unajua hujaomba. Kwanza ulikuwa unaombea huyu. Sisi tunaelewana? Sasa ukishamuombea ndio sasa uende kwa maombi vizuri, uambie Mungu chenye ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Halo. Sitaki mtu wa superpower aombe maombi ya kipumbavu. Nataka uombe maombi ambayo yanaguza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Uombe maombi ambayo yanaguza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawa waliambiwa waondoe jiwe. Huyu anasema ananuka. Sasa kama ananuka, shida si kunuka, shida ni nini? Afufuke. Shida si muda ambao hilo shida imekaa, shida yake ni kuondoa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, hiyo shida inaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anazuia maombi yenu akiwawekea waganga angani. Sasa unakuta umepoteza mwelekeo, umemalizia muda mwingi kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Waganga tunawaombea rehema na msamaha, halafu nawaweka kando, halafu naambia Mungu vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifaulu kusamehe yule adui yako, utaona kile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa neno letu. Nataka kumalizia. Unajua neno saa nyingine ni tamu. Neno saa zingine ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Kwa kuwa umenisikia. Sasa Yesu alisema umenisikia, alikuwa amesema ama alikuwa hajasema?
Alikuwa amesema.
Na ndio maana nilisema akili zetu ziwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Alikuwa amesema jambo? Alikuwa hajasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ameshasikia kile Yesu anaenda kufanya nini?
Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Shida yako Mungu anaijua. Chenye shetani anafanya, anajua maneno yanaumba. Sasa anakuchanganya katika maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliangalia watu wengine wakiomba wanajichanganya katika maneno. Sasa ndio maana ile siku nilifundisha kuhusu watu wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Si nilifundisha kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anajua na maneno yanaumba, alafu anatushikia kwa yale yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia hapa, ukiomba anza Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Baba uliyeziumba mbingu na nchi.
Sisi tunaelewanaje? Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hakuna mtu mwingine aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto wangu alipokuwa anajifundisha kuomba, siku nyingine tulicheka, alisema Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Roho Mtakatifu.
Mama yake.
Halo.
Amen.
Nikamuuliza umesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Sababu alikuwa anashindwa, mbona anasema tu Mungu Baba, hakuna Mungu Mama.
Na mama ndo mkubwa.
Na mama ndiye amepika.
Chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta katika maombi shetani anatushikia katika maombi, sababu umeamini, anakuchanganya katika kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana huwa niliwaambia ukiwa superpower, sema Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, angalia naja mbele zako, endelea na shida zako. Ukifika mahali tena, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, unaendelea. Ukifika mahali, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, hakuna mwingine aliumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mwingine anaanza kuomba, saa ile amefika katikati, unasikia naenda kinyume na Roho Mtakatifu.
Haya. Roho Mtakatifu ndio kiongozi.
Unajua angesema naenda kinyume na maroho yote ya kipepo. Sasa huyu mtu akienda kinyume na Roho Mtakatifu, mako anako kwa mapepo ako na nani sasa?
Ana mtu.
Halo? Sasa ako kinyume na Roho Mtakatifu. Sasa saa hiyo hiyo ni nani ako kwa mdomo wake? Eh? We, mmekataa kujibu. Eh? Ako kinyume na Roho Mtakatifu. Saa hiyo ametamka ako na nini?
Ako na shetani.
Sasa chenye anaomba kitakwama.
Hakitakuwa. Hakitakuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu amekemea Roho Mtakatifu.
Sababu najua kuna shetani na kuangalia kwa maneno ili ujichanganye mwenyewe. Lakini ukiwa makini uwe unasoma katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu, uweke kwa akili iwe ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Simu ya nani tena?
Iko hapo. Hiyo inapiga. Mwenyewe yuko nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Simu ya mwenyewe. Simu ya mwenyewe iko nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu ambayo inatuchanganya katika kufanya nini? Kutamsia ati hujui kuomba, unajua kuomba, lakini hapa katikati ukijua unajichanganya, panga maneno yako ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Panga maneno yako ya kufanya nini? Ya kuomba. Ukishapanga sasa, Mungu mwenyewe atajua ulikuwa unataka kuomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja na alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambiaje, shetani huwezi mfungia nje, hata hapa kanisani yuko. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa kanisani ako hapa yuko. Mungu angekuwa amenipa kiwango cha kuweka akili za kila mtu hapa, tungejua shetani ako ndani ya nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unakuta Biblia inasema wana wa Mungu walienda kujijulisha mbele za Mungu na shetani akaenda
Katikati yao.
katikati yao. Mungu akamuuliza shetani, nani anaongea na shetani?
Ni Mungu.
Sasa kama shetani ameenda kwa kikao cha Mungu, je, cha kwetu sisi wanadamu hapa anaweza kosekana?
Yuko. Yuko.
Yesu mwenyewe anasema, si mimi niliwachagua nyinyi nyote 12, shetani akiwa mmoja wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Halo.
Kwa hivyo shetani ni mtoto wa Mungu.
Shetani mtoto wa Mungu.
Ai, wewe kuka hiyo.
Eh? Ni vile tu alikengeuka akafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiza. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua Mungu anakusikia siku zote? Eh? Unajua?
Najua.
Kama unajua unaweza iba.
Ah ah,
Kama unajua unaweza fanya usharati. Kama unajua unaweza enda kwa mganga. Kwa hiyo wenye wanaenda kwa waganga hawajui kama Mungu anawasikiza siku zote.
hawajui.
Ha. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta hata kama ni mtumishi, jambo linatendeka ili ajulikane kwamba ni Mungu amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Si ajulikane ako na upako. Halo. Hajulikane nani amemtuma? Mungu amemtuma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We uko nje ama uko ndani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Na ndio maana Superpower tuko na maombi ya ukombozi ya kukutoa ndani
Uende nje.
uende nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Alipoita njoo huku nje, akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali lingine, nani waliomfungua Lazaro? Nani alimfungua Lazaro? Bwana Yesu asifiwe. Naona hatuko pamoja. Nani alimfungua Lazaro?
Yes.
Uko na uhakika?
Ni Yesu alimfungua.
Lakini haijataja ni akina nani walifungua. Jina haijataja hapa kama ni na kina nani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza.
Fungu la ngapi?
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi na leso wake amefungwa uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Sawa.
Si Yesu alimfungua.
Eh,
Akawaambia
Yesu aliwaambia wale mfungue
wafungue. Eh.
wale wakina nani?
Ni
waliomfunga.
wale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana?
Eh.
Unajua saa ile unaingia kwa maombi, chenye kinafanyika ni kwamba unapomwambia Mungu niko na shida hii, Mungu anaamurisha wale waliokufunga wakufungue. Na ndio maana hata Malaki anasema saa ile mtatoa fungu kamili kanisani nitamkemea alaye. Sasa alaye yuko na, yani kukemewa tu, anakemewa na nani?
Na mwenye alama.
Wewe usiguze hapo. Bwana Yesu, wagani wanajua kuchunga ng'ombe? Wangapi wamewahi mchungi akichunga? Halo. Ng'ombe anaongea. Na mbona mchungi anaongea na ng'ombe?
Na ng'ombe haitiki. Ng'ombe haitiki.
Na ng'ombe anasikia.
Anasikia tu kama
Akienda kwa yule we we we, ng'ombe unaona anarudi.
ni vitendo tu. Hakuna kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa saa ile wewe umejiachilia kwa Mungu, saa ile umeomba ukombolewe, Yesu anaambia wale waliokufunga, fungueni huyu, mwachieni aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Wale wote ambao mko na shida ya mashamba, naomba unisikize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu kilikuwa kwa kesha na kimerudia. Inaonekana watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua kidoli, sijui walitoa wapi, sijui walinunua, wakakifunga mikono hivi nini wakazungushia kamba, wakasema huyu tunafunga akili zake, tunafunga urithi wake, tunafunga mashamba yake, tunafunga watoto wake, tunafunga masomo, yaani wakafunga kila kitu, ili wewe chochote chenye utashika hakitafaulu. Wengine ni kesi ya mashamba. Sasa wameenda kwa mganga wakafunga, wakasema usiwe na ufahamu wa kujitetea. Si tunaelewana? Sasa unakuta hata uko na kitu kizuri cha kusema, lakini yule mtu wa kukusikiliza hayuko. Si tunaelewana? Yaani uko na haki kabisa, umesimama katika haki, lakini mtu wa kukusikiliza ili usaidike hakuna. Sababu umefungwa, sasa hakuna mtu anakusikiliza. Huwezi fanya hivi mikono, huwezi enda vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio wengine unakuta kuna vijembe wameweka, sasa wanachanja chanja. Sasa ukikaa unaumwa staili nyingine, hata huwezi ambia mtu vile unaumwa. Nashindwa, sijui ni kichwa, sijui ni malaria. Yaani hata huwezi, hata ukienda hospitalini unaumwa, yaani unashindwa hata kueleza daktari unaumwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta mara kwa mara unaumwa, saa ile nitakana uende kwa kesi. Na unakuta hata kwa kesi unaweza ukachelewa kwa kesi, ati unaenda kushughulika na kesi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu umefungwa kiasi kwamba usifikie malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki kitu cha kuombea zile kamba zote walizofunga kidoli, niwaambie Mungu, wewe si kidoli.
Nifungue. Fungue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama we ni doli?
Ah ah.
We ni kidoli?
Ah ah.
Kama we si kidoli, ambia Mungu, mimi si kidoli.
Fungue.
Zile kamba zilizofunga kile kidoli,
Funguliwe.
isiwe ni mimi nimefungwa, iwe ni kidoli kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani unafika mahali haki yako pako unasema, ikienda hivi nitaachana nayo. Sababu unaona sasa umesumbuka, hakuna msaada, unaenda huko hakuna msaada, narudi huko hakuna msaada. Saa nyingine ukitaka kujitetea, mmoja mwenye ako upande ule mwingine anakuja na kuambia, sasa hata wachana tu na wao, waachie tu, Mungu atakupigania. Usiwaachie. Hello, si tunaelewana? Usiwaachie.
Ng'ang'ania haki yako ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje?
Ng'ang'ania haki yako ukiwa na Mungu.
Wewe simama katika haki. Tunaelewana? Ukishasimama ukiwa katika haki, Mungu akiangalia akiona haki ndani yako, shamba lako unalipata tena, wao wenyewe ndio watakusainia uchukue. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Halo. Sababu kuna vitu ambayo inafanyika katika nguvu za giza, wanaapizia vidoli zao. Hivyo ni vidoli. Mimi nilikataa, mimi si kidoli. Sio uliende ukatakata kidoli alafu mimi niumwe. Mimi si kidoli, na Mungu anajua mimi si kidoli. Halo. Kwa hivyo utakataa kuwa kidoli.
Kuanzia leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana ama niko peke yangu? Sababu hao waliofunga sanda waliambiwa wafungue. Kwa wale waliokufunga wataambiwa wakufungue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakuache uende. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko na mtoto wa kiume huna, shamba ni lako. Tunaelewana? Haijalishi shamba ni lako. Kama shamba ni la mume wako, si ni lako? Kama nyumba ni ya mume wako, si ni yako? Awe ako hai au amekufa, bado si ni yako? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wengine mume akikufa wanamsukuma aende mbali ili asije akadai mali. Si tunaelewana? Jamani, wewe enda tu, enda tu. Tena atakupatia nauli. Kumbe anajua anataka kumwachia ajipange vizuri. Ukija kuamka useme shamba letu lilikuwa hapo, unakuta mwingine ndiye alijenga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naongea na mtu. Naongea na mtu. Amen. Kama naongea na mtu, Mungu asaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaona huyu mtu anakusaidia kwa sababu umepitia mateso mengi, kumbe yeye ndiye alisababisha mateso, ndio akupe mbinu ya kuondoka, umwachie atawale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila maombi hakuna mahali unaenda. Halo. Sasa wacha nikupe siri. Uko tayari? Uko tayari? Siri ni moja. Huyu anatumia nguvu za giza, si ndivyo? Na kwa mganga akienda lazima afanye nini? Atoe sadaka, si ndivyo? Mwingine aambiwe toa ng'ombe, toa mbuzi. Mang'ombe hiyo wachana nayo. Tumeelewana? Mang'ombe fanya nini? Ukifika mahali pa ng'ombe na mbuzi na kondoo, ambia Yesu damu yako inatosha. Tunaelewana? Tunakaa hapa kwa kitu ambavyo mganga alimwambia lete shilingi kadhaa. Kanisani huwezi ambiwa lete shilingi kadhaa, ni wewe mwenyewe kwa maombi. Ushaingia kwa maombi, unaambia Mungu, ninaelewa kama kuna mtu alienda kwa mganga alitoa sadaka, ninaomba hii ya kwangu iharibu ile sadaka ilienda kwa mganga, na ninapoenda kuweka madhabahuni kwako, naomba ukatende jambo katika ulimwengu wa kiroho. Haijalishi walinipeleka wapi, hakuna mahali duniani wewe hujui. Kuna mahali duniani Mungu hajui? Halo, kuna mahali Mungu hajui mahali duniani?
Kila mahali.
Bwana Yesu asifiwe. Na usielekeze maombi yako mahali pamoja, sababu unaweza kuta yule unafikiria na kuroga si yeye. Si tunaelewana? Sababu kuna waganga wengine wanachukua sura za ng'ombe, sura za mbuzi, sura, unakuta ng'ombe anakufukuza kwa ndoto, kumbe si ng'ombe, ni mganga amejibadilisha sura yake. Tumeelewana? Sasa ile kitu kwa unakuta Amenunua sura ya mtu mwingine. Sasa wewe ukiona kwa ndoto unaona ni huyu, kumbe si yeye, ni mtu mwingine mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe akili zako zitaenda hapa, kumbe huyu mtu sura yake tu ndiyo inatumika, kuna mtu nyuma yake mwenye anafanya vituko. Sisi tunaelewana? Mmenielewa? Na ndio maana sitaki uombe maombi ya kulenga, hata umuone ndio huyo anakufanyia. Usiombe maombi ya kumlenga. Sema Mungu, yale maroho yanatumia hii sura, yale maroho yanatumia hii sura, sababu mtu huwezi kuwa na vituko bila maroho. Tumeelewana? Kwa hivyo utakapoinua ile sadaka na uhakikishe kama unaweza funga, funga. Ukimwambia Mungu siku zako zenye unajua unaweza funga. Bwana Yesu asifiwe. Halafu lete kwa madhabahu ya Mungu ili yale maneno umemwambia Mungu yaendelee, yaendelee. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Shamba lako unaenda kulikuta. Halo, na utashangaa. Utakuja utupe ushuhuda, utaambia jamani, nimesumbuka mambo ya shamba, saa hii nimekabidhiwa shamba langu rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambiaje? Kusema nimeokoka ni rahisi, lakini akili za mtu kuokoka si rahisi. Na ndio maana mtu anakusameni usikanyage kwake, sababu akili yake haijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inatakikana wewe ujiweke kwamba Mungu akujue wewe uko sawa na chenye unaitisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulalamika. Halo. Wacha nikupe mfano mmoja ndio nimalizie. Kuna mtoto mmoja amemaliza standard 8 anatakana aende form 1. Na kuna mtoto mwingine ako darasa la ngapi? La 5. Sasa ile umefanyia mtoto ambaye anaenda form 1 shopping ya kuingia form 1. Wenye tumesomesha form 1 tunaelewa eh? Sasa ile umefanyia mtoto shopping ya kuingia form 1. Huyu wa darasa la 5 nataka umfanyie shopping kama ile. Utafanya? Si utachapa huyo mtu mwambie kwenda huko, ngojea ufike darasa la 8 umalize. Ama utamnunulia sababu amelia. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa weka kwa nafasi yako, wachana na nafasi zingine. Uliza Mungu, mimi niko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ile kipindi kingine niliwauliza, uliza Mungu unaishi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe si wewe. Ukijua mahali unaishi, halo, ukijua mahali unaishi utajua vile utaomba. Na ndio maana wengine walipoomba, wengine wanaona wanaishi ndani ya chungu. Hapo unajua tu nimewekwa ndani ya chungu. Kwa hivyo unaomba maombi ya kupasua hiyo chungu. Halo. Mwingine anaambiwa amewekwa makaburini, tena amejifunika na jiwe la kaburi. Unajua tu hapa nimewekwa hapa makaburi. Unaomba maombi ya kutoka. Mwingine anajikuta ako msituni, hata hajui njia mahali iko. Omba Mungu akupe njia ya kutoka msituni. Bwana Yesu, sijui mnanielewa lakini. Halo. Maisha yako yanaendana na ndoto zako. Tumeelewana? Na ukikuta unaota ndoto alafu unasahau chenye umeota, funga kwa maombi, kataa hiyo kitu. Sababu ile ndoto unasahau ni ndoto ya kukusaidia katika maisha yako. Sababu ukiijua utaomba vile Mungu anataka. Sasa shetani anaifagia ili usiombe vile Mungu anataka. Tumeelewana? Hello. Sasa kama utaota uko msituni, utabaki tu hapo. Hello.
Na ndio maana kama, wacha niwape mfano, kama unaweza kula jioni peke yake kuanzia saa 10 kuendelea mpaka saa 3 hivi, na mambo mengine nitakuelezea ukiwa rahisi, ukiwa sasa uko tayari. Njoo nikupe programu ya ukombozi. Tumeelewana? Wewe mwenyewe ujijue. Unajua kuna mtu hajijui. Si tunaelewana? Unajua kuna mtu hajijui. Unajifanya tu hivyo hapa lakini hujijui. Na ukijijua mchawi hata kuroga. Akikuita utaenda na nguvu zako na akili zako. Na ndio maana nataka uombe nguvu ukiwa mikono mitupu, ndio ukipatikana kwa ndoto unapatikana ukiwa mikono mitupu na imani yako. Tumeelewana? Halo. Nataka kila mtu akombolewe, kila mtu apande kiroho, kila mtu aonyeshwe. Sababu sijui Mungu anaangalia nini. Kwa hivyo kama unaweza kula jioni peke yake, na hizo ni siku 200 na upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siku ngapi? 200 na upuzi. Lakini unaweza katakata, sababu kuna siku 15 unaweza kata, unaweza siku 20 unaweza kata, siku 36 unaweza kata, siku 30 unaweza kata, unapumzika siku 2 ndio unaingia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ujue utamu wa kuokoka. Sio uende tu kanisani tunamsikiza mtumishi, anajua kuhubiri, akijua kuhubiri ndio utarithi uzima wa milele. Hello. Anajua kuhubiri, bado uko na shida. Mahubiri yake nakusaidia na nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio niambie anajua kuhubiri, mahubiri yake nakusaidia na nini? Shida ni ile ile uko nayo. Nataka wewe utoke, wewe kama wewe. Unapoenda ujue ninaenda kufanya nini. Na chenye unaenda kufanya Mungu ajue unaenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kujua uko wapi? Uko tayari kujua unaishi wapi? Sasa nataka wale ambao wamefungwa kama vidoli uone vile umefungwa na ujifungue. Usiku unajua tuliomba maombi ya kuchekesha. Nasikia kuna watu ambao wako kiroho walicheka. Tuliitisha panya aende kwa hiyo vidoli akule hizo kamba. Yaani Roho Mtakatifu aingie kwa panya afikie hiyo vidoli. Si panya anafikia vidoli? Halo. Yaani akija akute vidoli vimefunguliwa, akiangalia ni panya, lakini sisi tunajua ni Roho Mtakatifu aliingia kwa paa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiomba, omba kama nimefungwa na kama mtu amefunga kidoli akiapizia maisha yangu. Sasa mtu anachukua kileso chako anaenda anafungia kidoli, alafu anafunga hicho kidoli na makamba zingine.
Walifunga. Niliona.
Halo? Yaani anachukua kileso chako alafu anaenda anavalia, anashonea kidoli nguo, alafu anasema huyu ni fulani. Wewe unakubali kuwa kidoli? Utajuaje wewe ni kidoli sahihi? Halo? Sasa mahali wanadunga, wakidunga hapa utasikia mkono umekwanyuka. Wakidunga hapa utasikia mkono imekwanyuka. Wakidunga hapa utasikia nyonge imekataa. Wakidunga kwa mgongo, mgongo umekataa. Wakidunga kwa tumbo, tumbo tena inauma. Sababu wanadunga kidoli huko, wewe ni kidoli. Na kwa nini ya kidoli na kuaffect?
Kwa kuunganisha.
Kiroho chako kiko chini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upande kiroho useme mimi si kidoli. Halo, tunaelewana? Kuna watu hawaangalii nguo zao. Umeanika nguo imeraruka, alafu Ukiangalia kabisa hii nguo kuna kakiraka kametoka, na hata uombi kwa ajili ya kale kakiraka kametoka kwa nguo yako. Unaamini ni mrasha ulilarua. Mimi siamini hata mrasha kidogo. Siamini ati mrasha imerarua nguo yangu. Kama mrasha imerarua nikute hii ni mrasha imeweka L. Naona kweli kiraka yangu haijaondoka. Tumeelewana? Mwingine kwa nyumba alinunua nguo, nguo ikapotea tu. Yaani anajaribu kutafuta nguo, ajui hata hiyo nguo. Yaani anajua nilikuwa na nguo kama hii, lakini kwa nyumba haku. Nilikuwa na leso halikuisha. Niliishaishaje? Sababu wa mama ndio nawahurumia. Leso ikiraruka unatupa, unawapatia watoto wanaanza kuchezea. Na yule mwenye ako karibu na wewe anakata hapo kakipisi anaenda naye. Heri choma ujue nilichoma mimi mwenyewe. Tunaelewana? Tuleso tule tunaisha tu, unaona hii imeisha. Choma. Choma mwenyewe ujue umefanya nini? Nimeichoma. Si ati utupe, hiyo leso yako angalia, hiyo imeisha. Hapo hapo ndiye anaokota anaenda naifu. Na kama nguo yako ilipotea, lazima ukatae yale maagano hiyo nguo ilifanyiwa. Tumeelewana? Mwingine aliombwa nguo, mwenye alimuomba hajarudisha mpaka leo, na hata afikiri yule mtu kurudisha hiyo nguo, na avai. Labda ni miaka mingi aliomba tu na akavaa siku moja na hakurudisha. Na halafu wewe umeacha tu hayo mambo hivyo. Kama umefungwa, kama hujafungwa hiyo ni nini? Sema ni kufungwa. Halo. Si alikuomba nguo atarudisha? Alirudisha. Siku hizi watu wanaombana manguo. Halo. Kesho mimi nini? Si kesho, Mungu nisaidie. Ama kesho nitapata suti. Kama nitapata kesho suti, Mungu lete. Kitambo mimi nikikua, ulikuwa ukitaka kwenda ukweni unakodisha suti shilingi 100. Unanyonga kabisa suti, unaenda, wanafikiria suti ni yako. Sasa shida ni mke ukishaoa atatafuta ile suti kwa sanduku hakuna. Sasa huyu mtu si alikuja kama ameng'ara na suti, kwani hii suti? Mbona hii suti? Ama alipatia mtu. Kumbe huyu mtu alikodisha suti ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kama mzee amekuja kukuchukua akiwa na suti, na unajua tu ile suti alivaa saa hii inaweza kuwa imechafuka, unatafuta ufue hakuna. Ama huko hakukuwa na mambo kama hayo. Halo. Unatafuta suti kwa sanduku ile uliona mtu ameng'ara nayo ili ufue, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima akili zetu ziwe sawa na maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. Siri ya maombi yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu,
Ni wewe wajua, siri ya maisha yangu ni wewe wajua.
siri ya watesi wangu.
Ni wewe wajua, siri ya watesi
Imba ukimaanisha
ni wewe wajua.
siri ya waganga wote,
Ni wewe wajua, siri ya waganga wote ni wewe wajua.
siri ya Mateso haya.
Ni wewe wajua.
Oh, haleluya.
Siri ya mateso haya ni wewe wajua.
Siri ya watoto wangu,
Ni wewe wajua. Siri ya watoto wangu ni wewe wajua.
siri ya chakula changu,
Ni wewe wajua. Siri ya chakula changu ni wewe wajua.
siri ya mashamba yangu,